Sina haja ya kupaa, ukiniamuru ningoje, sa mimi ni nani wa kung'ang'ana kuwahi? Sina haja ya kuwahi, maana uliniweka nije kutimiza pendo lako, mengine ni ziada. 'Cause I know you brought me coming to fulfilling only your love, mengine ni ziada. Maana hata nje kuwe giza, mwanga wangu tu hauna hata thamani. Wao watangulie, nibaki hapa, sawa ni sawa. Si ulipanga nipite kwa mateso haya? O sawa, ila usiniache peke yangu,
Peke yangu,
usiniache Baba,
peke yangu, peke yangu,
Baba oh, ila usiniache peke yangu,
peke yangu,
hey, elele, usiniache Baba,
peke yangu, peke yangu.
Ila usiniache Baba. Baba we, mwanao nitete, maana hata viwete ulifanya watembee. Father, hey, you can't allow me to get lost, 'cause even the blind ones you enable them to see. Maana kabla sijakujua ulinilinda nikiugua, kwenye mvua, kwenye jua, huruma yako mara nyingi nakosea, unasamehe narudia. Baba, mi nategemea huruma zako, maana uliniweka nije kutimiza pendo lako, mengine ni ziada. 'Cause I know you brought me coming to fulfilling only your love, mengine ni ziada. Maana hata nje kuwe giza, mwanga wangu tu hauna hata thamani. Wao watangulie, nibaki hapa, sawa ni sawa. Si ulipanga nipite kwa mateso haya? O sawa, ila usiniache peke yangu,
Peke yangu,
usiniache Baba, hey, elele, oh, ila usiniache peke yangu,
peke yangu, peke yangu, peke yangu,
hey, elele, usiniache Baba, ila usiniache Baba.
peke yangu, peke yangu,
Likatande kila eneo, kila mwombolezaji, waguse watoto walioachwa, hii familia pamoja na ndugu na jamaa.
Kwa hiyo
Welcome to the Music Surgery.
kijito cha utakaso ni damu ya Yesu. Kijito cha utakaso ni zamu
Uhai wa mwanadamu umekuwa hadithi isiyodumu milele, iliyojaa mambo mengi, mengine mazuri, mengine mabaya, ya kufurahisha na hata kuhuzunisha pia, kwani huanza na kufikia mwisho. Hata sina sababu ya kumlaumu aliyesema hakuna marefu yasiyokuwa na ncha, kwani kila nafsi itaonja umauti. Marehemu Bi Teresia alizaliwa tarehe 12 ya mwezi wa kwanza mnamo mwaka 1937 katika kijiji cha Mara Sibora, wilaya ya Rorya, mkoani Mara. Alizaliwa katika familia ya mzee Spriano Jaimbo na Bi Jinarusa Aila Hubunga. Akiwa mtoto wa tatu kati ya watoto 12, alikulia katika familia ya Kikristo yenye maadili mema na kumpendeza Mungu. Marehemu Bi Teresia alianza elimu yake katika shule ya Middle School Dudu Kowaki kuanzia mwaka 1942 hadi mwaka 1945 kwa muda wa miaka 4 tu. Marehemu Bi Teresia alikulia katika kanisa la Roman Catholic na alibatizwa mnamo mwaka 1938. Baadaye akapata kipaimara mnamo mwaka 1944. Lakini hapo baadaye, baada ya kuolewa na mzee Naftali Okeyo Ogare, alijiunga na kanisa la Pefa na kumpokea Yesu Kristo mwaka 1964, akabatizwa tena kwa ubatizo wa maji mengi. Katika maisha ya ndoa alipatwa na maradhi na kuugua mara kwa mara. Marehemu aliolewa na mzee Naftali Okeyo Ogare tarehe 19 ya mwezi wa pili mwaka 1965. Aliishi vizuri na mumewe kwa upendo, uvumilivu na furaha. Katika ndoa yao walifanikiwa kupata watoto 11.
Gari husika lililobeba mwili. Bibi yetu huyo, huyo ni bibi yetu, huyo ni bibi yetu mpendwa, ni kipenzi cha wengi. Hizo kelele mnazozisikia, vilio vingi mnavyovisikia ni kwa sababu alikuwa ni kipenzi cha wengi. Bibi ambaye hakuwa na makuu na mtu, bibi ambaye alikuwa mpenda watu. Msafara unaelekea kule ndani sasa, kama
Aliishi vizuri na mumewe kwa upendo, uvumilivu na furaha. Katika ndoa yao walifanikiwa kupata watoto 11. Kati yao wa kiume wakiwa 6 pamoja na 5 wa kike. Lakini ilivyompendeza Mungu au isivyo bahati, kati yao 5 walifariki na hao 6 wako hai. Marehemu ameacha pia wajukuu 80, vitukuu 32, na watoto wao ni kama ifuatavyo. Vitaisi Shem ambaye alikuwa na watoto kama vile Baraka, Joji, Esther, Samueli, Elia, Jenifa, Irene, Emmanuel, Elisha pamoja na Recho. Pia Kidera naye alikuwa na watoto kama Angel, Epi, Edita pamoja na Eliva. Lakini pia Miriam alikuwa na watoto kama Apio pamoja na Mika. Alkadhalika Bishop Rafaeli pia akawa na watoto kama Neema, Emmanuel, Zela, Maki pamoja na Bigram. Na Josefu Ouma naye akawa na watoto kama Rachel, Moses, Penina, Grace, Suzi, Yusufu, Daudi pamoja na mapacha wawili wa kike. Josefu Karume naye akawa na watoto kama Emmanuel, Nathaniel pamoja na Sadoki. Pamela Hakumu naye akamzaa Irene, Stefano, Timoni, Shedrack pamoja na Josefina. Penina naye akamzaa Mary, Edita, Pili, Danieli pamoja na Joashi. Emmanuel Ogeda naye akawa na watoto kama Chris, Pasaka, Ibrahim, Irene, Deimara, Everin, Tony, Maki pamoja na Furaha. Huo ni uzao wa Bi Teresia pamoja na wajukuu wake. Lakini wajukuu nao walifanikiwa kuoa na kuolewa. Ikumbukwe kati ya watoto wa Bi Teresia alifanikiwa kupata mkurugenzi wa DART hapo awali. Pia aliwahi kuwa meneja wa TPA ambaye ni Engineer Charles Ogare jijini Dar es Salaam. Alifanikiwa kupata Bwana Samaki Wa wilaya ya Malinyi, Morogoro, ndugu Joseph Ogare. Mtoto wake mwingine akawa bishop wa kanisa la Pefa jimbo la Musoma, Bishop Rafaeli Okeyo. Watoto wengine wakawa wachungaji na wafanyabiashara, wengine wakifanya kazi kadha wa kadha. Marehemu Bi Teresia aliugua ghafla na kupelekwa hospitali ya Rao ambapo alifanyiwa vipimo na kupatiwa matibabu. Baadaye alirudi nyumbani na hali yake ikawa vizuri tu. Baada ya siku tatu alianguka chini ghafla akiwa nyumbani, hali iliyopelekea kupata jeraha kichwani pake. Alipelekwa hospitali ya Shirati KMT, lakini vipimo vilionyesha kuwa na mpasuko katika mfupa wa paja. Baadaye marehemu alipatiwa rufaa na kupelekwa Bugando ambapo vipimo vilionyesha kutokuwa na shida yoyote kichwani ila kuwa na tatizo kwenye ini. Madaktari walishauri arudishwe nyumbani kuendelea na tiba mbadala, lakini baada ya wiki tatu hali yake ilibadilika ghafla. Katika jitihada za kumpeleka hospitali alipoteza maisha. Giza nene lenye simanzi lilitanda katika familia ya mzee Naftali Okeyo. Kila mmoja alichukua wasaa wa kukumbuka maisha yalivyokuwa na marehemu Bi Teresia.
Ni wewe unipendaye. Yesu, ni wewe unipendaye. Karabashiriri ramanakira toshata reba raba shiriri. Sina mwingine zaidi yako. Yesu unipendaye, ni wewe utosaye. Yesu nipendaye,
Na nikuombe tu kwamba jamani, bibi yetu alikuwa ameokoka, ni mcha Mungu. Kwa hiyo sherehe zake tunataka tuzifanye katika hali ya utukufu wa Mungu kabisa.
Muda wetu umeenda, na kama nilivyotangaza kwamba haturudi nyuma, tafadhali. Muda wetu umeenda, kuna watu wanataka kurudi Geita sasa hivi, Mwanza, wengine mpaka Dar es Salaam. Kwa hiyo muda wetu umeenda, hatutarudi nyuma. Kama eneo tumepita, basi hatutarudi nyuma tena.
Kaka wadongo gi nyathiwa ni en ng'ama nyocha mang'ongo.
Tulivyolelewa na mtoto wetu ndiye alikuwa mkubwa.
Wan ma nyithindo moa bang'e onge ng'ama ong'wenyo kata gi lwete.
Sisi wadogo zake hakuna aliyepigwa naye.
Wan koro nyo wadongo kwaherore ma kata obiro ka.
Tulikuwa tukilelewa, tulikuwa tumependana. Hata alipokuja hapa
Nyocha wasiko bang'e kwaluwo.
tulikuwa tunakuja kunamtembelea.
Koro wan gima Nyasaye otimo, ok itam gima Ruoth ochano to.
Alichofanya Mungu huwezi ukabishia.
Koro ma waduoko mana gima ohere ma en otimo, wato wakia.
Tunamshukuru Bwana kwa alichokifanya, sisi hatujui chochote.
En kaka nyocha ochiedho wuodhe ong'eyo gi kinde kod Ruoth Nyasaye.
Alivyotembea najua kati yake na Mungu wake.
Mano e gikona gi nyathiwa gima golo.
Ndio ushuhuda wangu kati yangu na dada yangu.
Basi Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Opaki Yesu mang'eny.
Bwana asifiwe.
Kachung' kata pako duong' mar Nyasaye.
Nashukuru utukufu wa Bwana.
Ok dwaro marwa.
Si mapenzi yetu.
Kawuoyo ka.
Ninavyoongea
E dalani kanochakore,
mwanzoni hapa kwenye mji huu kulikuwa na wema.
ne ber nitie. To seche manoger ot ka,
Alipojenga nyumba yake hapa,
Nyasaye nopudho, yani nopudho wi ot.
Mungu, yani kuna kile cha juu sio na cha kiling'oka.
Kane osepudh wi ot to ochako go kor ot piny.
Kilichong'oka ukajenga ukuta tena ikabomoka.
Kawuono msingi omukore.
Leo msingi umetoka.
Koro Nyasaye mano dwache.
Mapenzi ya Mungu.
Ka mamawa nonindo, nokonowa ni mae mamawa modong'.
Mama alivyolala atuambia kwamba huyu ndio maiti alibaki.
Ne wabiro walime kendo wabiro kuome.
Tulikuwa tunakuja kwa kumtembelea.
Koro onge gima wanyalo wacho nikech dwaro mar Nyasaye ok kethi.
Hatuna la zaidi kusema mapenzi ya Mungu uweze kuharibu.
Koro en mana ni nyithindo modong' wabeduru machiegni,
Kwa wadogo waliobaki tuwe karibu, tutafutane, tupeane himizo kiroho.
wamanyre uru, wajiwre uru chuny. Onge gima anyalo wacho mang'eny nikech nyathiwa ne kibiro to onge gimoro amora manyalo timoni.
Shujaa wa vita vyangu yu hai, yu hai, yu hai. Mtetezi wangu yu hai, yu hai, yu hai. Shujaa wa vita vyangu yu hai, yu hai, yu hai. Mtetezi wangu yu hai.
Muneno monindo ni
Aliyelala huyo
en ema nyo odong' dierwa koro ka mama nosenindo.
yeye ndiye aliyebaki kama mama baada ya mama kufariki.
To nyathiwa ni
Huyu dada yetu
nonge wach mang'eny.
alikuwa hana maneno mengi.
En mbaka ne kugoyo kode onyisi ni mondo ilem.
Maongezi yake yote yalikuwa yanaelekeza kuhusu Mungu.
Weche ne oonge gi weche moko mokalo.
Alikuwa hana maongezi mengine tofauti na haya.
Koro kuom mano Nyasaye mosetimo ma,
Kwa hiyo Mungu aliyetenda haya tunamshukuru, maana mapenzi yake.
waduoko ne erokamano nikech ma ne tich lwete. Duoko erokamano.
Asante, asante. Naomba uje, njoo hata wewe.
Ago erokamano. Ago erokamano ahinya.
Nashukuru sana.
An aonge mang'eny manyalo wacho
Sina mengi ya kuweza kuongea,
nikech Nyasaye oseneno ni mondo oti tichne.
maana ndio mapenzi ya Mungu amefanya kazi yake,
Kwa hiyo kinde gi Nyasache ong'e kende,
kati yake na Mungu wake anafahamu.
an koro mano e neno.
Ahinya
Mimi ninamshukuru Mungu
kachopo ka.
kama nimefika hapa.
Nyathi monindo ni ne en nyathina.
Huyu mtoto aliyelala alikuwa ni mwanangu.
An ema ne achamo dhere mane joma chon chamo cha.
Mimi ndiye niliyekula ng'ombe wake ile ambayo watu wa zamani walikuwa wanaitumia.
Chuore nonyuomo ne chuora dhok ariyo.
Mme wake alimuozea mme wangu ng'ombe wawili.
Kendo nohera kabisa.
Kweli alikuwa ananipenda sana pamoja na mme wake.
Gi chuore te. To ka Nyasaye koro oneno ma ni girumo,
Kama Mungu ameona kwamba wamekwisha, Mimi bado Mungu amenilinda.
Anto pod orita. Onge gima dawachi.
Sina mengi ya kusema.
Ang'e ni an be abiro maluwo bang'e.
Najua na mimi nitapata nyuma yake.
Mano e wach pakna.
Ndiyo sifa yangu au shuhuda wangu kwake.
Upande alikoolewa,
Ingawa na wacho kaka kumana onyuome.
naomba niwaite wake wenza kama wapo.
Iluongo mondi nyiekene. Mondi nyiekene uyudo nafas.
Hiyo ni nafasi iliyokuwa nimepita.
Thuolo no nosekalo.
Naomba niwaite wake wenza kama wapo alikoolewa.
Wakwayo.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Mimi namshukuru Mungu maana nikienda kwenye andiko ya kwanza kabisa pale Mwanzo 2:19 inatuambia sisi ni mavumbi na tutarudi mavumbini.
Muma e wachonwa ni wan e buru to wabiro dok e buru.
Baadaye nikirudi kwenye Warumi 15:4
Kadhi e Warumi 15:4.
naniambia kwamba haya tunayoyaona
Muma wacho ni magi ma wanenogi nosendikgi
yaliandikwa kwamba itufundishe,
ni mondo opuonjwa,
alafu ituonye,
kasto mondo okwerwa,
alafu itufariji.
kasto mondo otiegwa kendo howa.
Kwa hivyo mimi hapa nilivyoona mke mwenzangu, mimi ndio nimebaki katika mji huu.
DJ studio, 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 studio.
Fundi mitambo, fundi mitambo,
Haleluya.
fundi mitambo.
Gari linaloingia ukumbini sasa ni gari la baba askofu.
Gari madonjono en mar baba askofu.
Safi kabisa. Unaweza ukanesanesa wakati tunapokea baba yetu askofu. Ndio, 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 ndio. Haleluya, haleluya, haleluya. Safi kabisa.
Ondisore.
Yes. Ndio. Yeah. Wapi shangwe na vigelegele? Ndio. Yes. Karibu sana baba yetu askofu. Karibu sana, karibu sana askofu. Karibu sana.
Yu hai, yu hai. Kuna upepo ulivuma maishani mwangu, ukajaribu kuchafua ile njia yangu. Ile dhoruba ilipofika moyoni mwangu, ikajaribu kutikisa imani yangu. Nalo giza lilipofika machoni mwangu, ili nisione wapi pa kupita. Hapo nikaona utetezi wako Mungu.
Napenda tuendelee na ratiba zetu
Ahero mondo wadhi nyime gi chenro nikech weche thoth to sa bende chuok.
sababu mambo ni mengi na muda ni mchache. Naomba apewe sasa shemeji
Koro ne wakwayo mondo yuore mondo owuo.
aweze kushuhudia na yeye pia kidogo.
Erokamano.
Asante.
An ma yuora
Huyo ni shemeji yangu.
aluwo bang' chuore mar ang'wen.
Ninafuata mume wake mara ya 4.
To gima Nyasaye otimo ne yuorani.
Lakini kile ambacho Mungu amemtendea shemeji yangu,
Yuorani noa kuma bor mane ok wang'e ni onyalo gik gi higni gi.
alitoka mbali ambao hatukujua kwamba anaweza akamaliza miaka haya.
Koro ka Nyasaye nyocha okure ma nyaka koro gik sani.
Kama Mungu amemlinda mpaka amefika sasa hivi,
Ang'e ni Nyasaye kere ndiko ne ng'ato ndalone.
najua kumbe Mungu anamwandikia kila mmoja moja siku zake.
Nyaka nodonj dalawa ka.
Tangia alivyofika katika mji wetu,
Kwe nyocha nie dalawa ka ma nyaka koro githo giweya.
amani ulikuwepo hapa mpaka wametangulia wakaniacha mimi.
Koro an gima anyalo wacho mang'eny onge.
Mimi sina mengi ya kusema.
Nyasaye okete kama ber.
Mungu amweke pale anapopapenda yeye.
Asante, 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 asante.
Erokamano, erokamano, Nyithind marehemu
Mungu akubariki sana.
Wa kiume, vijana wa kiume.
machuo, Nyithind marehemu mayawuowi.
Na nafasi hii
Nde thuoloni
tutakuwa tukipiga ndege wawili kwa jiwe moja.
Ka wadhi nego winyo gi kidi achiel.
Watakuja na wake zao. Hapo hapo unajua baba yetu askofu ndio nafasi yake.
E koro kanyo wuon askofu e thuolo mare machiegni uru ahinya.
Kwa hiyo karibuni sana. Naomba DJ walete vijana wa marehemu namna hiyo.
Koro fundi mitambo kel anena yawuot marehemu.
Binti zake na marehemu watakuwa wakijiandaa.
Nyithind marehemu manyiri biro ikore sechego.
Watakuwa wakijiandaa
Gibiro bet ka giikore.
na waume zao.
Gin bende gibiro biro gi chuogi.
Kwa lugha nyingine wakwelima.
Gi dhok machielo ni oche.
Tunakwenda hivyo kwa sababu ya muda jamani,
Wahero timo mano nikech saa ok ber.
na hali ya hewa.
To gi hali mar piny.
Kwa hiyo inabidi twende kwa haraka namna hiyo.
Chuno ni
Amina. Bwana Yesu apewe sifa.
Ruoth Yesu opaki.
Amen.
Na wasalimu wote katika jina la Yesu.
Amosou duto e nying Ruoth Yesu.
Nami pia nashukuru Mungu
An bende agone Nyasaye erokamano.
aliyenipa nafasi kwa mara nyingine kwa siku ya leo.
Nyasaye momiya thuolo nyadi machielo e odiochieng' ma kawuono.
Ni siku ambayo sikutegemea,
En odiochieng' mane ok ageno.
lakini mpango wa Mungu.
To dwaro mar Nyasaye.
Kwa ufupi ni kwamba kati ya wazazi wangu wawili,
Kuom machuok, ei jonyuolna ariyogi, baba wa ne en jal makech.
baba alikuwa ni mkali, lakini mama naye alikuwa ni mkali, lakini alikuwa anarudi nyuma.
Mama bende ne kech, to no ng'ama hore.
Kwa hiyo nisema kwa mimi nilikuwa nilimpenda mama sana kuliko baba.
Koro awachi maler ni an nahero mamawa moloyo babawa e kinde manatin.
Wakati wa utoto nilikuwa nikipoteza ng'ombe,
Ka opo ni dhiang' olal apoya, ang'e ni ibiro chwado lando.
najua nitapigwa, lakini mama atajua kwamba niko wapi.
To mama biro nono mong'e ni an kanye.
Kwa hiyo ilimfanya kwamba nilimpenda sana.
Notimo mahero mama,
Kwa hiyo tumekuwa hivyo mpaka imefika muda mauti wake.
koro watemo dongo kamano. Mogik ma koro tho kawe,
Sasa hatuna namna ya kuzoea.
aonge machielo manyalo kata rageng' ne waonge go.
Kwa majina naitwa Joseph Karume
Kuom nyingega, iluonge Joseph Karume Naftali Okeyo Ogare.
Naftali Okeyo Ogai. Nina mke na mabanana kidogo, alikuwa na wageni,
En kod dhako odich adicha en e jikon, to obiro biro ka.
lakini atakuja hapa. Nina watoto, hata kuna kijana wangu mkubwa alikuwa safarini.
En gi nyithindo, nitiere wuode maduong' ne nie safari.
Nilishukuru Mungu kwamba Mungu amemwezesha.
Agone Nyasaye erokamano nikech Nyasaye osechung' kode.
Alipata ajali usiku,
Nyoyudo ajali gotieno, to Nyasaye nobedo jakakore.
lakini Mungu alimsaidia. Yuko njiani, si atawahi,
En e wang'ayo kang'e ni ang' nochopi chon, kata kobiro deko to ang'e ni obiro tundo ka.
hata kama atachelewa, lakini atafika. Kwa tumuombee Mungu.
Koro walam ne Nyasaye.
Niseme tu kwamba niwakaribishe wote, watumishi wote
Awach mana ni agone ji duto te machiegni
mliokuja kutusaidia kusindikiza ibada hii
mobiro konya ko merwa mar jal mosenindo makoro osekonindo.
ya marehemu ambaye amekwisha lala. Sina mengi ya kusema.
Aonge mang'eny manyalo wacho.
Karibuni sana.
Machiegni uru ahinya.
Hata kama mama naye ameondoka, lakini bado tupo.
Kata bed ni mama oa, to pod wantie.
Amen.
Amen.
Amina.
Amina.
Asante. Anaye
Opak Yesu Ruoth.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Mokwongo nagone Nyasaye polo kod piny erokamano.
Kwanza namshukuru Mungu wa mbingu na nchi
Nikech mpango ne ok chungi.
kwa sababu hakuna anayekwepesha mipango ya Mungu.
Lakini ngima tinyalo losi, lakini tho to ok medi.
Uzima inaweza ikatengenezwa, lakini kifo haiwezi ukakwepa.
Watemo kaka dhano ma ringruok nyap.
Tumejaribu kama binadamu ambao wanaishi katika mwili huu.
To nikech an gimomiyo anyalo gone Nyasaye erokamano ahinya.
Ni kwa nini nimshukuru Mungu zaidi?
Kadonjo e dalani,
Nilipofika katika mji huu,
an koro an madong' koro ka koro wuon dala.
mimi sasa ninabaki kama mwenye mji,
To nikech jogi osenindo te,
kwa sababu hawa wamekwisha lala.
adier kata gima anyalo wacho.
Nashangaa hata kile ambacho naweza nikakisema.
Mama wabedo go e dala mar Mwanza,
Tumekaa naye katika mji wa Mwanza.
ka jakwath ogona simu mondo adhi Shirati,
Wakati mchungaji alipiga simu kwamba niende Shirati, nilikuwa najua tunaenda kukomea Shirati pale.
an nang'e nadhi gik mana dhi Shirati. Kadhi agik wadonjo Mwanza.
Kufika pale tukaelekezwa tukaenda Mwanza.
To wabedo kendo tem kaka dhano.
Tukakaa pale tukajaribu kama binadamu.
Pesa odhi kaka pesa.
Pesa ilienda kama pesa.
Lakini gima gone Nyasach polo kod piny erokamano.
Lakini kile ambacho namshukuru Mungu wa mbingu na nchi,
Kaachiel kod jolweny mane donjo kacha makonyowa
pamoja na wana maombi.
Waliokuwa wanatusaidia pale.
Agone jo Mwanza erokamano mang'eny sana.
Nawashukuru wana Mwanza wote, nawashukuru sana.
Kendo agone dhehebu mar PEFA erokamano mang'eny sana.
Ninashukuru dhehebu letu la PEFA shukrani.
Nikech sama wachni nodonjo e igi, kila ng'ato ka ng'ato ne ywak kendo pi wang' chwer.
Wakati hili jambo walisikia, kila mmoja aliguswa na kulia machozi ili Mungu amsaidie huyu mama awe hai.
Mondo Nyasaye okony mamwa ni mondo obed mangima. Lakini nochikore ni en dwach Nyasaye, omiyo kalo.
Lakini ilikuwa ni matakwa ya Mungu, ndio maana amepita.
To gima awuoro ni kata ne wan e osiptal, to mama ne lemo mabor.
Hata kama tulikuwa hospitalini, lakini mama alikuwa ananena kwa lugha.
To koweyo to koni rem rame.
Akimaliza anasikia kwamba anahisi uchungu.
To awuoro ni mama otho ma ok owuoyo kodwa ni gima kama ni kuma kama.
Lakini nashangaa mama amefariki bila kusema kwamba kitu fulani kiko sehemu fulani.
Oluonga luonga to mondo koro wache wachna akoni to ok oti.
Ananiita lakini ananiambia kwamba nakwambia, lakini hamalizi.
Onge gima anyalo wacho.
Sina la kusema.
Mama osetho.
Mama amekwisha lala, baba amekwisha lala.
Kwara be osetho. Dawacho kata machien kucha lakini muda ng'eny.
Ningesema hata ya nyuma, lakini muda sio rafiki.
Tagone Nyasaye erokamano, onindo kod kwe.
Lakini ninamshukuru Mungu amelala kwa amani.
Onindo kong'e Ruoth Nyasaye.
Amelala akimtumainia Mungu.
An bende amedo kwa Nyasach polo kod piny.
Na mimi naomba Mungu wa mbingu na nchi,
Made riwe dalawa ni mondo wamed ng'e Nyasaye mamalo.
sisi tuzidi kumjua Mungu,
Amen.
Wamed wuotho e adieri mane mama ne wuothogo.
tuzidi kutembea katika ukweli.
Mama ne ok dwar ng'ama rach ni jachuok.
Mama hakumpenda mtu mbaya ambaye anaitwa mchawi, alikuwa hampendi kabisa.
Kendo kata joma okinygo sana. To Nyasaye onego miwa chir.
Lakini Mungu atupe ujasiri.
Amen.
Onyuolo jokwath ma kata jajuok to nyalo riwo, owiro.
Amezaa wachungaji, hata kama ni mchawi lazima atapitia mbali.
Nyasaye ne ber omiwa mwinjilisti kuom jokwath. Ma koneno jajuok to bedo go makiny.
Wale wainjilisti ambao wakimwona mchawi wanakuwa wakali.
Ang'e ni dalani biro bedo maber.
Najua mji huu itaimarika.
To moloyo ni Nyasaye omed gwedhou duto.
Mungu tu azidi kuwabariki pamoja na viongozi wetu na wachungaji wetu wote.
Kaachiel kod joyalo mabiro konyo kwa mamawa. Nyasaye omed gwedhu.
Mungu azidi kuwabariki sana.
Amen.
Amen.
Agone Nyasaye erokamano.
Ninamshukuru Mungu.
An giluonga Pastor Vitali Shem.
Anaitwa
Pastor Vitali Shem.
Vitali Shem.
An nyathine maduong'.
Ndiye kijana wake mkubwa na ndiye mama amefanya.
To be an ema mama otho kuoma. Timoro ma kidogo mama oweyago.
Kuna uchungu kidogo ambao mama ananiacha nayo,
Lakini akono ji duto erokamano mosebiro e nyasini.
lakini nashukuru watu wote waliokuja katika sherehe.
Wenda wene joma tindo mondo owuo.
Labda niwaachie hawa wadogo waseme.
Agone jokwath machiegni duto.
Ninawakaribisha watumishi wa Mungu, wachungaji, watu wote waliokuja kutusaidia wote.
Agone ji duto mobiro ka ni machiegni uru. Nyasaye mondo ogwedhu.
Karibuni sana na Mungu azidi kuwabariki.
Ninapenda kuwasalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo.
Ahero mosou e nying Ruoth Yesu Kristo.
Kwa jina ninalojulikana ni Joseph Okeo Gari.
Kwa nyinge iluonge ni Joseph Okeyo Ogari.
Ni mfanyakazi wa serikali katika wilaya ya Malinyi, Bwana Samaki,
Otiyo e idara mar rech Malinyi.
na pia ni mwangalizi wa kanisa la PEFA huko Malinyi.
En jang'icho e kanisa mar PEFA Malinyi.
Hakuna wakati ulionikuta mgumu kama huu ambao tulionao siku hii ya leo.
Onge sa moseyude matek kaka odiochieng' ma kawuono wan go ni.
Mama yetu alibaki kuwa kiungo ndani ya familia hii.
Mama gi nyobedo jal ma jariw manyalo riwogi e dier dala.
Sasa anaondoka, nani atachukua nafasi yake?
Koro mama owuok, ng'ama biro dong' e nafasno?
Ni wakati ambao ni mgumu sana kwenye familia yetu.
En kinde matek ahinya e familia.
Familia hii ndio ilikuwa ni familia ambayo imekuwa ni waasisi wa kanisa la PEFA kwenye eneo hili,
E familia ni gin ema ne gibedo jok mane ochako kanisa mar PEFA e eneo ni.
lakini bado tunaona kwamba Mungu bado yuko pamoja na sisi.
To waneno ka Nyasach polo koda piny pod ni kodwa.
Mamangu nilipokuwa kile nikipiga simu nasikia kelele,
Kinde duto kanago sim to nawinjo koko.
nilifikia hatua ya mwisho nikamwambia Mungu, kama si mapenzi yako mamangu asiteseke.
Nakono Nyasaye ni Nyasaye ka ok dwachi to minwa kik sandre kama.
Mamangu alikuwa na sifa zifuatazo.
Minwa ne nigi pak machal kama.
Kwenye mji wetu baba aliokolewa roho, lakini mwili haukuokolewa.
Ei dalawa babawa nowar chunye to ringruok to nokowar.
Alibahatika kupata mwanamke mwenye hekima
Noyudo dhako man kod rieko.
iliyofanya aonekane kwamba yeye ni mtu anayeweza akaendelea kuishi ndani ya Kristo.
Mano time onenore kaka jal manyalo dak e bwo ng'uono mar Kristo.
Kwa hiyo baba hata kama alikuwa naweza akafanya mambo yasiyofaa,
Be obed ni baba kata ne nyalo dok achien motim gik mok owinjore.
bado alihakikisha kwamba anabaki kwenye familia iliyotulia.
To ne pod odong' adong'a e dala modimbore ma ji ong'eyo Nyasaye.
Kwenye mji huu tulikuwa kama mji wa Yakobo.
Ei dalawa
Ka ne chalo kaka ka Yakobo.
Kwa sababu mama yetu alikuwa ni mkubwa,
Nikech minwa ne en miyo maduong'.
lakini yamkini kutokana na ugonjwa sijajua,
To ok ang'eyo kaluwore gi tuo, ok ang'eyo maber.
alipewa mdogo wake kuweza kufanya aendelee kuwa mwanamke kwenye mji.
Nochako kel dhako machielo mondo ochak obed dhako wadgi.
Kwa hiyo ni mama aliyeishi na mdogo wake pamoja kwenye ndoa moja.
Koro nodak kod nyamin-gi e kend achiel.
Wetu mtoto aliyepotea alikuwa ni moja tu.
Ei odwa nyathi molal en mana achiel.
Kwa hiyo mama yetu alibaki akatetea uhai tulionao.
Mamawa nochung' motegno kotetea ngima ma wan go.
Amehakikisha kwamba niko hai leo hii. Hakuitokea hata siku moja kwamba tumehisi kwamba mama yetu ameenda nje ya ndoa.
Ne ok owuok kata odiochieng' achiel ni waparo ni minwa dipo ni oruko tok chiel.
Baba alipokuwa akitaka kufanya machafuko,
Ka baba ne dwa timo anjawo kata dwanyruok,
alitetea hata kuingia kupigana, lakini hakuweza kuharibu ndoa yake.
noketo chung' motegno ma kata ka lweny nyalo tugore, lakini nok oa oko.
Naomba Mungu amlinde mahali pema peponi.
Nyasache polo koda piny mondo orite.
Amekuwa ni mwanamke mwaminifu.
Obedo dhako ma jaratiro.
Alikuwa akitunza pesa zote ambazo baba alikuwa anatumia katika biashara.
Norito pesa kata omenda mane baba tiyogo e yor ohala.
Sikuwahi kusikia siku ameisiwa kwamba pesa zimetumika vibaya.
Pok nawinjo ni mama okawo pesa baba.
Kutokana na huo uaminifu, nikiwa katika uhai wangu huu, niliona hata kanisa walimweka akawa mweka hazina wa kanisa.
Kaluwore gi ratiro neno, ka an e ngima ma pod angimago ni, aneno ka jokanisa nokete jakeno mar kanisa.
Hivyo leo huyo mtu anatuondoka,
Kawuono jal oweyowa, ng'ama biro kawo nafasno?
ni nani atakayechukua nafasi yake?
Sifiwe.
Ruoth Yesu paki.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Ruoth Yesu paki ahinya.
Na mimi nayesimama mbele yenu naitwa Elea Joseph,
An be machung' e nyimu ka, iluonge ni Elea Joseph, en chi wuoyi madala ka.
ni mke wa mwana wa hapa, na huyu ndio mume wangu ndio Joseph.
Mane Joseph ma en buteno.
Nikitaka kuzungumza juu ya mama,
Nagombo wuoyo e wi mama.
kweli nimekaa na mama,
Adieri asebedo gi mama.
kuna vitu ambavyo nimejifunza kwake sana,
Nitiere weche mapuonjora kuom mama.
kwa sababu mara ya kwanza niliona kama ananikosea,
Nikech mokwongo naneno ka gima mama chwanya.
lakini kumbe Mungu mama alikuwa akinifundisha.
Kare mama ne puonjoya.
Yaani vile vitu nilipovifuata kweli mambo yangu nimeona yamenyoka.
Weche manaluwo, weche na oriere.
Kweli namshukuru Mungu tukaa na mama, amenipa darasa, amenifundisha mambo mengi.
Agone Nyasaye erokamano. Otera skul, opuonja weche.
Tumekaa naye kama mama yetu mzazi, na hata mzazi wangu alivyofariki nikajua kwamba nimebaki na mama, lakini sasa na yeye Mungu amempenda, amemtwaa.
Wabet kode kaka minwa monyuolowa. Kendo kaka janyuolna notho, ang'eyo ni adong' gi mama. To en bende koro Nyasaye oherogo. Owinjore.
Sina la kusema juu ya mama, yaani sina la kusema, ila namshukuru Mungu ambaye amenilea,
Aonge mang'eny manyalo wacho. Aonge manyalo wacho. Agone Nyasaye erokamano kuom rit manorita kata opuonjago.
kwa sababu amenilea akanifundisha mambo ambayo yatatenda.
Opuonja kendo donga.
Amina.
Amina, amina.